Amujambo wa ndugu zangu Wakongomani wote mahali popote pale mlipo, wanaopatikana ndani ya Kongo na nje ya Kongo, mkiwa asubuhi nasema jambo, na wanaopatikana mchana nasema mchana mwema, na wanaopatikana jioni, jioni mwema, wanaopatikana usiku, usiku mwema. Siku ya leo ni siku ya kwanza tariki 21 mwezi wa 4 2025. Si mwingine ni Mboto ya Bato Mwene Bato Bushiri Egle mzee dola kubwa. Ukiniita mtoto mdogo dola kubwa hujakosea. Ni julisho tu, ni julisho kwa wakongomani wote mahali popote pale mlipo, na julisho ili kwa magaidi wa M23 na Fleuve Congo pamoja na wavamizi wa nchi yetu Rwanda, Uganda, Kenya na kadhalika. Kulingana na muda ambapo mliwapa watu wenu ya kwamba siku 7 wao wamekwisha kufungua njia kutoka KAMANYOLA, Fizi, Uvira, Kalemi. Muda ni mdogo, leo zinakuwa siku 5. Leo zinakuwa siku 5, muhesabie kuna bakia siku ngapi? Ni lazima tutakuwa tunawakumbusha kila siku. Mkumbuke ya kwamba siku zinaenda. Mliowapa watu wenu zaidi viongozi wa magaidi wa M23 na hao wavamizi wa nchi yetu walitoa pesa nyingi sana ambapo zilitoka kwa mheshimiwa rais mstaafu Joseph Kabila kuwapa motisha jeshi hilo la magaidi na hao wavamizi ili wafanye iwezekanavyo. Muda wa siku 7 wao wamekwisha kukata hiyo njia na kufungua njia wafike Kalemi. Kwa hiyo leo tunakuwa na muda wa siku 5. Tunawakumbusha na tutakuwa tunawakumbusha. Ujumbe mwingine ni ujumbe kwa Rais Paul Kagame, Yoweri Museveni, Bertrand Bisimwa na Corneille Nangaa, au waheshimiwa magaidi na hao maraisi wa wavamizi wa nchi yetu. Ujumbe huu wa siku ya leo ambapo nawapelekea huko ni kwa ajili ya wale wazungu watatu mnaoweka pale KAMANYOLA. Wale wazungu watatu wanaokuwa na zile silaha kubwa pale KAMANYOLA, ni lazima wale wazalendo watawateka nyara wale wazungu na zile silaha zote zitatekwa. Hiyo ni habari tunawapasha ya kwamba hatuna woga na tunawaambilia kiwazi ya kwamba wale wazungu watatu wa Kifaransa ambapo unaweka pale KAMANYOLA na zile silaha, muda mchache watashikwa pale, na hiyo mtakwenda kulipa wale wazungu wa watu pale. Hiyo ni habari ambapo ni ya uhakika ambapo tunawaambia na vijana wanaifanyizia kazi muda huu mchache tu.